Niliwaambia William Ruto ajui siasa smooth. William Ruto anajua zile siasa very rough, rough, rough politics. Si smooth kama za Riggy G na Uhuru Kenyatta. Eh? Ruto anajua kucheza zile siasa very rough, rough. Unaona rough, anakuendea hivi, hivi, hivi. La sivyo anakupatia pesa. Hata hajui kupiga siasa, anakuambia shika, wewe ondokea hii. Anashika, wewe ondokea hii. Hmm? Si ati ni siasa anajua, ni zile anapendanga mambo ya sympathy. Sasa na ndio uamini kwa sababu alitoka mahali alitoka. Alikuja hapa Mombasa. Kazi yake hakuna kitu anaweza sema ya maana kuhusu ile mafuta yenye iliongezewa wakati hakuwa huku, na tunajua hiyo yote karata ilikuwa yake. Yenye alikuja nayo ni mambo ya Rachel Wandeto. Vile tu ameambiwa tu na hawa pumbavu hawa. Ameambiwa tu na hawa jinga wake hapa. Eh? Kuja usikie Rachel Wandeto aliuawa kwa sababu amechora tattoo hapa. Eh? Na hiyo kitu itakuja tu kujulikana nani alifanya hiyo kitendo. Hmm. So niliwaambia nyinyi fuateni Ruto na ile siasa zake very rough. Hajui siasa. Ile kitu anapenda ni ile sympathy. Si ati ni siasa anajua. La sivyo Ruto akuja na pesa kwambie shika pesa, ondokea hii kiti. Shika pesa, fanya hili vile. Shika hii pesa, enda uharibu huko. Shika hii pesa, fanya vile. Eh? Si siasa anajua. Eh? Anapenda sympathy. Hata kuingia kwake 2022 aliingia kwa sababu ya sympathy. Wakati mlikuwa mnaona akilia hivi na Ruto anaweza akalia, machozi yake inakuwa tu karibu. Eh? Nini mnatuambia nyinyi? Tunajua ile karata zote mnapiga. Hata wewe kina Hassan Omar, wewe tunajua wewe Amason Kingi, mnatumiwa tu mambo ya chuki tu. Wewe Kimani Ichung'wah, kama ungejua nilikuwa kwako jana, ndio umefanya kazi, sikatai, lakini Wakikuyu ile kitu wanajua vile Riggy G alisema atakangi mtu msaliti. Eh? We Kimani, you are the first person kusaliti jamii yako. Kama ungefunga hiyo mdomo yako hivi, eh? Kimani, nakwambia Kikuyu ungeishi mpaka uzeeke. Hmm? Lakini sasa wewe hapa hapa na mwenye unafuatana na yeye tunajua najua kucheza nini rough politics. Kimani, ungekaa Kikuyu mpaka uzeeke. Eh? Eh? Eh?